He's not only a presenter. He's not even just a host. He's more than that. He is your favorite. He's your role model. This is Jacob Medekzedek.
Kutokea kwenye library ya kimuziki ya rapper kutokea nchini Kenya King Kaka, kwa sasa na single yake mpya mbichi kabisa inaitwa Manifest, na amemshirikisha Mvi the Storyteller kutokea Sol Generation ya Sauti Sol. Hii ni kazi ambayo ameelezea kwa ufupi kile ambacho kimeweza kumkuta hivi karibuni mara baada ya watu kumshtukia kutokana na afya yake kudhoofu kupitia posti ambazo alikuwa akiziweka on Instagram na kuonekana kuwa amedhoofu sana, na watu wakawa wanahoji ni nini ambacho kimemkuta msanii huyu, na posti zile ambazo alikuwa ameziweka zilikuwa zinaonyesha kabisa ametoka kurecover kwenye ugonjwa mkubwa. Sasa mara baada ya kuachia hii kazi ya Manifest, kwenye posti zake za hivi karibuni alielezea kwamba alipatwa na matatizo, kwamba alikuwa anaumwa ikafikia hatua mpaka akafanyiwa upasuaji. Sasa mimi nilitamani sana kujua mengi kutokea kwake na nikusogezee shabiki wa muziki wewe kutokea hapa East Africa, kutokea kwa huyu CEO wa Kaka Empire King Kaka, na nimeweza kupata nafasi ya kukaa naye kwenye meza moja kiteknolojia kuweza kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na muziki wake, maisha yake ya kimuziki, nje ya muziki, lakini pia mpaka ambacho kimemkuta na kuamua kuachia single ambayo ni uhalisia wa maisha yake ya Manifest. Kitu cha kwanza ambacho niliamua kumuuliza King Kaka mara baada ya kupata nafasi ya kupiga naye story ni kuhusiana na Kaka Empire record label ya kimuziki ambayo imekuwa relevant sana na imeweza kusustain kwenye game kwa muda mrefu sana. Tumeona kuna lebo kadhaa kutokea nchini Kenya ambazo zilikuja kwa kasi zikafanya vizuri, lakini mara baada ya muda tukaona kuna wasanii wakaanza kutoka, kukawa kuna maelewano mazuri kati ya uongozi na wasanii, na kisha mara baada ya hapo lebo zikawa zimekufa. Lakini King Kaka kupitia Kaka Empire imekuwa pale. Kuna wasanii wamekuja wameondoka, lakini Kaka Empire ipo pale. Na ambacho nilimuuliza Rabbit ni kuhusiana na wasanii gani ambao mpaka sasa wapo chini ya lebo hii.
Saizi Kaka Empire iko na Femi One, na kuna vijana hatari sana wanaitwa Jadi. I think tutakuwekea link zao hapa. Hatari sana, hatari sana. Watu wapatie miezi kadhaa tu, dunia itawatambua. Kwa hivyo ni mimi, Femi One, Jadi.
Kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo, lebo hii imeweza kusustain kwenye game kwa muda sana, na nikataka kujua kutokea kwa King Kaka ni nini siri ambayo imepelekea lebo hii kuwa relevant lakini pia kusustain kwenye game kwa muda mrefu sana. King Kaka akanijibu hivi:
Siri ni, unajua sisi kama Kaka Empire lengo letu ni kwamba we are genuine. Sisi ni watu genuine, tunafanya mambo yetu clean, na hata ukiona wasanii wale wamepitia mkono wetu wanafanya vizuri na tunafurahia. Siri ni teamwork. Ile team tuko nayo ni ile tulianza nayo hadi saizi. Na nikisema teamwork ni pande ya management, na ni nini imetuweka strong kama team ni ile undugu yenye tuko nayo, yani sisi ni familia. Kwa hivyo kwa ile inalea label ni familia. Na unajua ni hata familia mkikosana nyi bado ni familia, ndugu ndugu yako. Kwa hivyo tunatafuta namna hata tukikosana tunatatua issues na tunaendelea ku run label. Yeah.
Kama ilivyo kwenye biashara yoyote, kuna challenges ambazo unaweza kuzipitia, so unatakiwa kuzi overcome ili uendelee kusonga mbele. And King Kaka anafunguka kwamba amewahi pia kufikiria kuitema lebo yake ya Kaka Empire, kuwaown wasanii na kusimama yeye kama yeye. Msikie.
Hizo lazima kwa kila biashara. Hata kuna mara mingi unasema kwa nini sasa nilianza, lakini unaenda unakumbuka labda ni kazi. Unajua saa zingine inakuanga unaona ni wewe, lakini ni kazi Mungu amekupea. Kwa hivyo tunasema ni beyond tu sisi kujenga hela na nini.
Imezoeleka kwa sasa rappers wengi hapa East Africa wamekuwa na switch. Kuna watu ambao wanafanya rap singing, kuna rappers ambao tuliwazoea kwa kichanika ambao ni hardcore artists, but kuna muda inafikia wanaimba kabisa, wanafanya maadhi fulani ambayo hukuwahi kutegemea akifanya hivyo, na hii kitu inajieleza na ipo hivyo. Kuna wasanii kutokea Kenya, kuna wasanii kutokea Tanzania wamekuwa wakifanya hivi wakidai kwamba wao wanabadilika kutokana na mazingira, lakini ni tofauti kidogo ama ni tofauti sana kutokea kwa King Kaka ambaye yeye yupo vile vile. Yani ukiangalia maisha yake yote ya kimuziki, uchanaji, flows, this and that ni smart kutokea kwa huyu jamaa. Hajawahi kuyumbishwa na trend music ama kuyumbishwa na maudhui fulani ya kimuziki ambayo inaweza kumpelekea yeye kwenda kule. Amefunguka ni kwa nini yeye maisha yake ya kimuziki ameamua kuplay part hiyo pekee.
Mimi huona, unajua saa zingine hii maisha yetu ya celebrity, ukijaribu kufuata vitu ambaye sio wewe utajipata umepotea. Sababu na unajua binadamu wanatafuta trends kila siku.
Afadhali wewe mwenyewe ndio ukuwe trend. So mimi waga sishtuki ama sifuati, waga tu nikiamka na najua huu ni mimi na nafanya kenye nataka kufanya. Sababu hata wale unataka kuwaiga, kuwafuata, au pia wanajiuliza tufanye nini. Kwa hiyo unaweza potea ukidhani unajitafuta.
Kama ni mfuatiliaji wa muziki, kama ni shabiki wa rapper King Kaka kutokea nchini Kenya, utafahamu kazi zake nyingi ambazo jamaa amekuwa akizitoa, amekuwa akiagusa maisha ya Kenya. Na mwishoni mwa mwaka 2019 mwezi Disemba kuja mwaka 2020, huyu jamaa alitoa hit inaitwa Wajinga Nyinyi. Hii single ilifanya vizuri sana kwa Kenya, ilifanya vizuri sana East Africa, na tunaweza kusema hakuwagusa tu wa Kenya, aliwagusa watu mbalimbali, hasa watu wa chini, kutokana na conscious ambazo alizitema humo ndani. Sasa ukiachana kuzungumzia siasa, ugumu wa maisha ya wananchi, lakini pia aligusia mambo kadhaa kuhusiana na uchaguzi ujao na the way ambavyo wananchi wa Kenya wanajisahau sana, licha kwamba wamepitia magumu, lakini linapofikia swala la uchaguzi kuna makosa ambayo wanayafanya. Hayo yote aliyazungumza kupitia hii single ya Wajinga Nyinyi. Ambacho nilimuuliza mimi mara baada ya kazi hii kutoka na kufanya vizuri sana, hakupata vitisho vyovyote kutokea kwa serikali maybe ama viongozi wote wa kiserikali kutokana na kile ambacho alikiimba humo ndani, na mafanikio yapi ambayo anayazungumzia kupitia kazi hii kufanya kwake vizuri kwa mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 na kuwa moja kati ya single ambayo ilikuwa ni anthem kwa nchini Kenya kwa kile ambacho alikifanya kupitia Wajinga Nyinyi. Akamezungumzia kuhusiana kwamba yeye siku moja kuja kuingia kwenye siasa kutokana na the way ambavyo amekuwa akichukizwa na ugumu wa maisha na pia kuzungumza zaidi kupitia muziki tu. Je, kutokana na uchungu huo inaweza kumfanya siku moja kaingia kwenye siasa na kutaka kuwasaidia wananchi kwa namna moja ama nyingine? Amefunguka.
Wajinga Nyinyi ilifanya vizuri, lakini pia tulipata changamoto mingi kutoka kwa serikali yenyewe na wanasiasa. Kuna wengine walitaka kunipeleka kotini sababu nilikuwa nimewataja, lakini mimi najua kwamba saa zingine huwezi jua umebadilisha akili, hata kama ni kubadilisha akili watu 5 ama 10, yani for mimi najua hiyo ni kazi, sababu hao 10 watabadilishana tena 10 wengine pole pole tu. Kama kitu inarudisha Afrika nyuma ni uongozi. Tuko na resources, tuko na kila kitu, lakini uongozi inatumaliza. Uchaguzi. Naomba tu wale leaders wataingia wakwe honest leaders. Hiyo ndo ombi langu tu, sababu nao wakikuwa honest inamaanisha kutakuwa na hospitali mingi, kutakuwa na barabara, education system itakuwa nzuri, na Kenya pia itagrow, hata watoto wetu wataishi maisha nzuri. Hiyo tu ndo ombi langu, yani ni kwamba leaders wakiingia wajue ni hawajipiganii tu, wanatupigania. Wanasemaje, nimeshawishwa sana niingie, lakini naona naweza pigana pia nikiwa nje. Kuna wale wanaweza pigana wakiwa nje, labda nguvu zangu zile kwa huko, but hawezi jua, acha tuipatie muda pia.
Kama ulikuwa ufahamu tu, kupitia BET Hip Hop Cypher ya mwaka 2020 ilimkutanisha rapper King Kaka, ikamkutanisha na mwanadada anaitwa Rapsody, huyu ni female rapper kutokea nchini Marekani, na rapper mwingine ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana anaitwa Paul G. Hao wote ni rappers kutokea state, wakakaa kwenye meza moja, yani wakatengeneza joint Hip Hop Cypher ya BET, ilikuwa ni mwaka 2020. Na hii ni single ambayo walikuwa wakizungumzia masuala mbalimbali, masuala ya ubaguzi wa rangi, masuala ya hali ngumu ya kiuchumi. King Kaka pia kupitia hii single akazungumzia hali halisi ya maisha wa Kenya. So ilikuwa ni perfect combo ya watatu, rapper huyu kutokea Afrika Mashariki pekee, lakini pia akajumuishwa na rappers wawili kutokea nchini Marekani. Hii ilikuwa ni good move kwake, na hapa anatueleza the way ambavyo alipata hii linki mpaka kujumuishwa kupitia hii BET Cypher.
Kwanza ilikuwa privilege kubwa kuwakilisha East Africa. BET unajua ni platform kubwa sana, eh? Na walipo commission kwamba nifanye cypher, nilifurahia, yani unajua sababu nilikuwa na hata ilikuwa ni cypher nzuri, sababu ni cypher ya kuongea about leadership na mambo ya corruption na nini na nini. Sababu msanii bado ni kioo cha jamii, as much as tunaambia watu pombe na nini na nini na nini, lazima tupiganie pia masuala ya wananchi. Kwa hivyo nilifurahia sana, yani ni milestone kubwa. Alafu connections, unajua tu yani ukifanya kazi nzuri pia unatafutwa. Kwa hivyo walinitafuta tu wakasema nani anapigania, tumeona huyu jamaa anapigania wananchi sana, na hiyo ndo muhimu ya hip hop. Hip hop ni welfare, ni welfare si yako tu, ni welfare wanaokusikiza pia.
Imezoeleka na ipo hivyo siku zote, ukiwa msanii kutokea nchini Kenya na unafanya vizuri sana, kuna wasanii wengine ambao watatamani kushirikiana na wewe ndani ya Kenya na pia nje ya Kenya, na tumeona kuna wasanii ambao wameweza tengeneza linki Kushirikiana na wasanii nje ya Kenya, hasa kwa kuja nchini Tanzania. King Kaka pia yupo hapa. Huyu ni jamaa ambaye ameshafanya kazi na Weusi, amefanya kazi na Richard Mavoko na baadhi ya wasanii kutokea nchini Tanzania. Sasa hapa anaona utofauti gani kati ya muziki wa Kenya pamoja na Tanzania kutokana na experience aliyokuwa nayo tangu aingie kwenye game la muziki wa hip hop.
I mean, collaborations ni muhimu sana sababu unajua kuna nikikutana na msanii ambaye sijaifanya kazi naye before, wanga mnajichallenge, mnafanya kitu. Alafu pia mafans pia wanakuwa wengi, mafans wangu wanavuka huko, mafans wake wanavuka huku. Kwa hiyo mimi naweza encourage collaboration sana sababu pia zimeniweka mahali, zimeweka wasanii wengi mahali, unaelewa? Sababu tunainuana tukishirikiana.
Ukitaka kufahamu ya kwamba rapper King Kaka kutokea nchini Kenya yupo connected na Tanzania na anaifahamu vizuri, mwaka 2009 alitoa single inaitwa DODOMA. Hii ilikuwa inazungumzia mwanadada anaitwa Betty ambaye alipendana naye na alikuwa anatokea Dodoma, alienda nchini Kenya kwa ajili ya masomo, akakutana huko na akapendana. Lakini mara baada ya hapo kuwa penzini kwa muda mrefu, yule mrembo akabadilika. Mwaka 2020 akaja kutoa single nyingine inaitwa DODOMA sehemu ya pili. Hii ni single ambayo humo ndani alielezea the way ambavyo alifungwa jela kutokana na mrembo wake Betty kufariki na yeye pia kuhusishwa kwenye mauaji hayo, na kisha mwaka huu akaja kutoa single inaitwa DODOMA sehemu ya tatu, na hii ni single ambayo alieleza the way ambavyo alikutana na Betty ambaye yeye kwenye single ya kwanza na ya pili aliamini kabisa ya kwamba ameshafariki mrembo huyo. Kitu ambacho nilitamani sana kukijua kutokea kwa King Kaka kupitia hizi kazi tatu ambazo zilikuwa ni tofauti. Ilianza ya mwaka 2009, ikaja mwaka 2020 na ya tatu ikatoka mwaka 2021. Zote zilikuwa na tofauti, melody, beats, production, lakini story ikiwa ni moja tu, yani ya mwaka 2009 ilipoishia akaja kuendeleza kwenye single ya DODOMA sehemu ya pili mwaka 2020, lakini pia mwaka 2021 kwenye DODOMA sehemu ya tatu akiwa na H at the Band. Nikataka kujua hii single ni true story ama la, alibuni tu, na akatoa maelezo haya.
Kama DODOMA 1 ilikuwa true story na part 2, kwa hivyo ndio maana nimesema nataka kuigeuza kwa filamu kabisa, sababu mahali tulifika 3 tukaona kuna jamaa alinieleza yani hii kitu tukibadilisha iwe filamu itakuwa na uzito zaidi. Unajua si kila mtu anasikia mziki, lakini kuna watu wanaona filamu na pia watu wataiona vitu tofauti. Kwa hivyo tukaisimamishia hapo DODOMA 3, sababu nilikuwa nishaandika DODOMA 4 na 5 tayari. Ilikuwa ni story kwa inaendelea kila mwaka, sababu ni mahali Betty mwenyewe alikuwa anatoka DODOMA. Yani initially ilikuwa true story kabisa. DODOMA ni nyimbo ambaye mafans wangu wengi sana walinipendea nayo, na wakati nilipofanya DODOMA ni story haikuwa imeisha, lakini unajua pia ilikuwa real life story. Kwa hivyo mafans wengi sana walikuwa wananisumbua, wananiambia tuambie story iliendaje, tuambie story iliendaje. Na nilikuwa nimefanya DODOMA 2 tayari kwenye moja yenye kwa mixtape yangu moja. Kwa hivyo kushoot ndo sikuwa nimefanya, so nikashoot last year na nika release, alafu nikafanya DODOMA 3. So nilikuwa nataka kuimaliza, but kuna plans nzuri za kufanya labda iwe series, so ndo bado tunaongea na ma script writer na wana cinema, tunataka kuifanya iwe cinema kabisa. Yeah.
Kitu cha mwisho ambacho nizungumza naye kuhusiana na hii project yake mpya ambayo ipo na Mbithi the Storyteller kutokea Sol Generation ya Sauti Sol, single inaitwa Manifest, ambayo ameelezea kiundani kwa ufupi sana kuhusiana na kile ambacho kilimpata mpaka kufanyiwa upasuaji na kuwa kwenye hali mbaya kiafya mara baada ya kusumbuliwa na maradhi. King Kaka anafunguka mwanzo mpaka mwisho the way ambavyo alianza kujisikia kuumwa, akapatiwa dawa, kumbe dawa ambayo alipewa ilikuwa ni tofauti na ule ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua na hivyo ikapelekea kuumwa zaidi. Msikie hapa.
Nilianza kuumwa kama 4 months ago, alafu nikaenda hospitali nikafanya kitu ndio misdiagnosis, yani dawa nilipewa haikuwa sawa, so hiyo na ikaleta ugonjwa mwingine ambaye nikaanza ku lose weight. So nilikuwa 85 nikashuka mpaka 62, lakini sisikii uchungu ama nini. Lakini sasa ndio pia niende hospitali, ilifika mahali sasa nimeshindwa kukaa, nimeshindwa kutembea, nguvu imeisha. Sasa nikaenda hospitali kabisa, ndo tukaanza kutafuta shida iko wapi, lakini sasa nimeshatoka. Familia walikuwa hapo, mke wangu amenishikilia sana, mamangu, ndugu zangu, marafiki wamenishikilia sana. Lakini kitu moja nimekuja kulearn ama kujua hii wakati ni kwamba Kuna kitu inaitwa control hatuna yani, sababu leo unaweza kuwa uko sawa, kesho unaenda yani na hakuna kitu yote unaweza fanya. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu amenipea chance nyingine niendelee kumfanyia kazi.
Huwa ni nadra sana kuona akishirikiana na msanii fulani kwa kumshirikisha mara kwa mara kwenye kazi zake. Ukiona hivyo basi ujue msanii huyu amemkubali sana ama kuna kitu ambacho amekiona na nilikuwa sifahamu. Kama vile The Storyteller kutokea Sol Generation wana ushikaji mkubwa sana since way back, lakini amereveal kupitia hapa Simulizi na Sauti na amesema kwamba tayari walikuwa na ukaribu mkubwa sana wa kimuziki, lakini hawakuwahi kupata nafasi ya kushirikiana. Lakini kupitia hii kazi kuna siku alikutana na kama ameelezea baadhi ya mambo, na Nviiri the Storyteller akasema kuna vitu vigumu ambavyo naye pia ameweza kuvipitia. Wanadhani ukiingia studio watafanya kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa sana, so ikabidi waingie kweli studio na kutoa hii kazi ambayo inaitwa Manifest.
Nviiri amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu, lakini sasa si uongea tu kufanya fanya nyimbo. Unajua sasa wakati mimi nimetoka hospitali kuna vitu mingi ambayo nilikuwa nataka kufanya kwa maisha yangu, sasa nimezipanga upya na nataka kuzifanya. Na moja yao ni unajua wasanii waga tukikutana backstage wanga tunaambiana tufanye tufanye tufanye. Sasa nikapigia Nviiri, actually nikampigia, tukaanza kuongea na niuliza naendeleaje nini nini. Nikamwambia ile nyimbo yetu tufanye haki, nataka kushukuru Mungu yani. Akaniambia hata mimi kuna vitu napitia naweza taka tufanye haki. Na ndio hivyo ikawa, tukaingia studio tukafanya.
Kitu cha mwisho, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa King Kaka kwa sasa, the latest post ambayo aliweka ni hii screenshot ambayo inatoka kwenye moja ya chombo cha habari kutokea pale pale nchini Kenya, ikionyesha hizo screenshot za picha zake mbili, ikimuonesha akiwa katika hali mbaya sana kiafya. Na kwenye maelezo hapo wanadai kwamba King Kaka anasema goodbye, yani amewaambia mashabiki zake kwamba kwaherini, na ni mara baada ya kupata report kutoka kwa madaktari ya kwamba ana muda mchache sana kuishi. Sasa yani screenshot ambayo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kisha kuandika kwamba shida blogs huwa ni nini? Kwa nini mnaandika kitu kama hichi, akionyesha kutokufurahishwa na hiki kitendo cha kuzushiwa kwamba atafariki ndani ya mwezi mmoja. Katika story zetu pia akamalizungumzia hili kuonyesha kwamba yeye pia ni mwanadamu na vitu kama hivi si sawa kabisa, kwani kwa sasa yeye yupo poa.
Kitu moja ni kwamba najua saa zingine watu wanakiandika, mabloggers wakiandika story wanatamani tu watu wa comment na wapate likes, lakini wajue kwamba wana deal pia na binadamu wengine. Niko na familia, niko na mke, niko na watoto, haikai vizuri. Kwa hiyo andika tu story ambaye kama hujui uliza, kama haujajibiwa usiandike. Chukua kile imeandikwa ndo uandike, unaelewa? Pili ni Manifest ni kazi ambayo nimeona na siku moja imefanya vizuri na watu wanapitia mambo mengi. Ndio kitu pia nimekuja kujua ni watu wanapitia mambo mengi na Manifest ukienda kwa comments watu wanaongelea situation zao, inawakumbusha wakati walikuwa wagonjwa. Unajua kila mtu, mostly kila mtu ni kama ashaikuwa na mgonjwa ama yeye ni mgonjwa, unaelewa, ama ashaikuwa. Kwa hivyo Manifest nimefurahi kwamba even though ni story yangu, lakini imegusia pia story za watu wengi, na hiyo ndo maisha yani. Tunakumbushana, tunajua umuhimu wa maisha na umuhimu wa Mungu na umuhimu wa urafiki na umuhimu wa familia. Na ndio hivyo bana, nimefurahia kazi yangu mpya ya Manifest vile nafanya. Na naomba iguze wengi na wengi wajue umuhimu wa maisha na ku appreciate vitu ndogo na zile vitu zote unatamani kufanya uzifanye, usingoje ngoje.
Hiki ndicho ambacho nilipata nafasi ya kupiga story na King Kaka kutokea nchini Kenya, Kaka Empire CEO, na hiki ndicho ambacho nimeamua kukufikishia mpenzi wa burudani mbao kutokea hapa Afrika Mashariki. Huyu ni King Kaka kutokea nchini Kenya na mimi ni GIANTMAN kutokea Simulizi na Sauti SNS Tanzania Bongoland.